Giza, najaribu kufoche furaha lakini nashindwa. Mambo
Pole sana mume wangu.
Asante sana. Unajua nini mke wangu? Nilijua sitakuona tena.
Usiseme hivyo.
Mke wangu wewe hujui. Wale jamaa wanagonga sana, walikuwa wanagonga kwenye miguu, wanagonga kwenye kiuno. Walidhamiria kuniua. Na wala sijui nimewakosea nini.
Basi pole, njoo kae.
Kwa sasa anahitaji kupumzika. Dawa zake zipo katika begi, anywe dawa kwa wakati. Na unaiona ile kanyula, usitoe kwa vyovyote itakavyokuwa. Kama hali itabadilika, basi utanipigia simu.
Sawa, hamna shida.
Business card hapa. Jamaa mbona na mwanamke mzuri sana, si wife material kabisa huyu. Sasa kwa nini anamchiti? Jamaa atakuwa dume shupa huyu. Okay, mimi natoka. Kwa hivyo kwa chochote kitakachoendelea utanifahamisha.
Ah, sawa.
Bana, pole sana.
Asante.
Kwa sasa nitakulinda.
Lakini
Nini?
basi nahitaji kupumzika.
Twende mume wangu.
Ninyue.
Furaha kwangu imekuwa kama usiku wa giza.
Sio kudeka. Hujui tu yani hapo uti wa mgongo hao.
Najaribu kufoche furaha lakini nashindwa. Mambo yananielemea, mapenzi kwangu yamekuwa mtihani usio na maswali. Upendo kwangu umegeuka shubiri. Ni wapi nimekosea? Naomba niambie. Furaha yake da kilio kwangu imekuwa kama ibada.
Huyu ataka nifanye mimi kama sina akili. Kila nikija hapa hayupo. Sasa yaani asipewe dakika 2. Lazima aende kwenda kuchetua. Huyu dawa yake inachemka. Namsubiri hapa mpaka atapokuja. Na simu pia kazima. Hivi wanaume wanataka nini? Yaani kupika koti kule kumaliza usamba wangu wote wa kitanga, nimpike mume wangu basmati leo. Ha, ni leo hapa siondoke mpaka atapokuja. Sio kwa kuungua kule. Naambiwa nisipopika chakula bila nisivae chupi ya ndani, lakini pia sijavaa ili kupikia mume wangu chakula kiwe kitamu. Haya, usimpe dakika 2. Lazima aende kwenda kuchetua. Huyu mwanaume nimpe nini? Kwani anataka nini? Hata bado sijamuelewa. Na hamna hata msaidizi wake jamani. Hawa wanaume wa kiehe hawa.
Haki ya Mungu Feruzi fundi bana. Anajua kitandani nini mwanamke anataka.
Kipanda Januari, yani hiyo ni jingle jingle bell. Disemba ndo anashuka. Yani anajua kuitomasa vizuri misuli ya siri hisia zangu. Wallahi Feruzi amejua kunichanganya.
Hongera dada, umepata mume.
Nikwambie kitu mdogo wangu, yeyote atakayejaribu kucheza na Feruzi sishindwi kuitoa roho yake.
Kumbe ndio maana unanipa kwa raha.
Na achaje kunenepa, kila ninapotaka napewa, tena kwa wakati.
Anita, wewe fundi. Nimerina asali nyingi sana. Bububu. Breki hadi kwa bibi paje. Lakini sasa mzinga wako ni wa tofauti. Nataka asali yako kila saa.
Kweli shemeji mtamu jamani.
Anita, vipi?
Safi, mambo.
Mambo yameenda kama vile ulivyopanga. Kila kitu shwari. Hajashtukia kitu chochote kile.
Ya, kweli?
Nimekuamini. Ila next time ukiondoka usiondoke bila kuniaga. Na hata simu yako usizime.
Nilitakiwa nifike kwanza ili nijue anachokipanga. Laiti kama ningekuaga kungekuwa na story nyingi sana na tungekosa plani.
Sawa. Mshindi wewe. Ila siku nyingine usinifanyie hivyo mtoto mwanamke mwenzio. Ulinipandisha askari balaa. Ukiondoka uniage bwana. Sawa, hujaniaga alafu simu umezima. Hajaelewa chochote mpumbavu wa akili huyo. Sikia, umecheza kama Pele. Jioni na zawadi yako. Umenielewa?
Ah, okay, nitafurahi sana kuiona hiyo zawadi.
Baby, kata kwanza simu. Nani dada anapiga.
Unasema?
Kata kwanza.
Ah, okay, nakata. Okay.
Hello dada, niambie. Mbona kama unalia?
Si kama nalia kwa maumivu, lakini nalia machozi ya furaha Anita. Shemeji yako amerudi.
Eh?
Yaani Anita, mdogo wangu, unajua wewe ni kama nabii fulani. Yaani kile ulichokiwaza ndio kilichotokea. Shemeji yako walikuwa wamemteka.
Jamani, hawajamuumiza lakini.
Ninachoshukuru Mungu hawajamuumiza, ila ana majeraha kidogo tu.
Ah, jamani, mpe pole. Baadaye nitakuja kumuona.
Hamna shida, zimefika.
Haya, poa, baadaye.
Haya, na wewe pia.
Wameshaingia kwenye mfumo. Hii vita bado ni mbichi. Tutakula sahani moja.
Furaha kwangu imekuwa kama usiku wa giza. Najaribu kufoche furaha lakini nashindwa. Mambo